Maji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kwenye makala ya Mirindimo juma hili, mbunge Oscar Sudi auliza kwa nini viongozi fulani hawakuorodheshwa na tume ya NCIC. Na huko Kabarak, Rais Uhuru Kenyatta aeleza ni nani mzee kati ya wanawe rais mstaafu Daniel Arap Moi, huku Francis Atwoli naye akidai wanahabari humezea mate wake wa wenyewe. Na Nairobi, gavana wa zamani Mike Sonko apelekwa mbio na msafara wa magari ya polisi. Tupate makala hayo kwenye Mirindimo.
Naam, mambo haya huonekana tu kwenye filamu za kina Chuck Norris. Lakini huyu ni gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko akipelekwa mbio kama baiskeli ya kuibwa. Kabla ya kuingizwa kizimbani, ungedhani wamemfungulia kioski. Refa wa mbio hizi ni Kasisi Samuel Kobia wa Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC. Mshindi ni nani baba?
In the list of shame, we have the name of Mr. Johana Ngeno and Mr.
Okay.
Mike Sonko.
Oscar Sudi naye anasema hapana, refa ana mapendeleo.
Nimeshangaa leo wametoa majina ya Simba Arati, Osoro, Sonko.
Okay.
These two names, we have put them there because of their utterances and their behavior.
Nyinyi cohesion mwache ukomanship na utapeli.
Sasa Sudi ana majina mengine.
Ile watu wanaongea vibaya zaidi Kenya hii kama akina Sifuna, akina nani.
Tinga.
Umesikia ODM mmoja hapo ndani ya serikali?
Oh.
MCA jana mwingine alikuwa kwa mkutano ya Raila akaongea vitu ya maajabu.
Mmeenda kule mkafanya mambo yenu.
Ala.
Mtoto natoka sasa, mimi nasema hiyo si mtoto yangu.
Na mnaangalia mnasema ati nyinyi kuna Kenya A na kuna Kenya B.
Mwingine aliyefuatilia mechi kati ya Silvanus Osoro na Simba Arati ni Kalonzo Musyoka.
Between huyo Osoro alikuwa radicalized na anamshambulia Arati, naye Arati ni uppercut.
Na wewe Kalonzo, kijana wenu yuko taabani.
Na kuomba niachie kijana, amekutusi sana. Kwa niaba ya wale wale ambao wana majina ambao wanaona ni kijana yetu, tuomba msamaha. Akimaliza these episodes kama ile ya Kamket, hizo episodes ikiisha, we will yet mentor him for you.
Na huko Kabarak kwake mzee, vijana wana mambo. Nani mwenye boma?
Hii ni boma ya mzee. Na I am sure the man tries, or he has rather tried iwe boma yake, lakini haiwezi kaa hivyo.
Chairman, jitetee.
So kweli hapa Kabarak ni boma ya mzee. Ndugu yangu mkubwa amesema ukweli. Ni boma ya mzee ambayo mimi ninatawala. Bas.
Mambo haya hatujasomea, itabidi rais aingilie kati.
Hii kitinda mimba anasema ni kwake, lakini ni kwa mzee. Ningependa nipatie mzee wa hii nyumba inaitwa nyumba ya Moi.
Haswa vijana kama hawa wa media, wakiona mke wa mtu hawajui. Akina Lusige wanapiga macho huko, ukiwauliza wanasema macho unajua haina pasia.
Ma na Maswa, Mirindimo.
Naam, sisemi kitu. Unapojiliwaza na Mirindimo, tupate taarifa nyingine.